Mambo vipi mtu wangu, ni time ya kupeana update, taarifa zote za usajili unazipata hapa. Cha msingi gusa tu neno subscribe, alafu kamkao wa kula. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Ili usipitwe na taarifa hizo, gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe chaneli hii, basi taarifa zote ambazo tadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo zote za usajili. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Ili usipitwe na taarifa hizo, Simba tayari umeshakamilisha usajili wa mchezaji mmoja wa kigeni. Mchezaji gani huyo? Kwa wale ambao wamesubscribe chaneli hii, taarifa hiyo watakuwa wameipata. Yanga wameshakamilisha usajili wa wachezaji wawili wa kigeni. Wachezaji gani hao? Kwa wale ambao wamesubscribe chaneli hii, taarifa hiyo watakuwa wanayo. Hivyo kama wewe hujasubscribe, subscribe tu, gusa tu neno subscribe, alafu kamkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utaupata hapa, na tayari tumeshaanza kufanya hivyo. E bana, leo na taarifa bana kutoka pale kutoka klabu ya Simba, na ndo maana nakwambia gusa neno subscribe, nikimaanisha kwamba kwa sasa taarifa zilizopo ni taarifa za usajili tu. E bana, Simba wapo katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa beki wa kushoto, fullback ya kushoto kutoka kunako klabu ya Stellenbosch pale nchini Afrika Kusini, na si mwingine huyu ni Fawaaz Basadien. Hakuna mtu ambao hamjui Fawaaz bana Basadien, hakuna mtu hamjui bana, huyu jamaa ni moja kati ya mafurubaki bora kabisa kutoka kunako klabu ya Stellenbosch na kutoka hapo katika nchi ya Afrika Kusini. Fawaaz Basadien ni miongoni mwa furubaki wa kushoto bora kabisa, na huyu jamaa bana Fawaaz Basadien ni miongoni mwa wachezaji ambao wameshinda tuzo mbili kubwa Afrika Kusini msimu huu, ikiwepo ni Footballer of the Season pamoja na player of the season, yani mchezaji wa msimu na mchezaji wa muda pia ni miongoni mwa tuzo ambazo amezitwaa huyu Fawaaz Basadien ndani ya kikosi cha Stellenbosch. Hivyo ni miongoni mwa furubaki bora kabisa ambao kama Simba wataipata saini yake basi Simba watakuwa wamelamba dume. Basadien amecheza mechi 25 akifunga magoli matatu na kutoa asisti tano huku akionyesha kiwango cha hali ya juu sana katika ligi kuu ya nchini Afrika Kusini. Huu ndio usajili sahihi kwa Simba msimu huu endapo watakuwa wameukamilisha kama ilivyopangwa. Kuhusu furubaki ya kushoto huyu Fawaaz Basadien, na ndiye captain wa kikosi hicho cha Stellenbosch ambaye anakuja kumpa backup Mohamed Hussein Shabalala ama kuwa mbadala wa Mohamed Hussein Shabalala katika mbavu hiyo ya kushoto. Fawaaz Basadien ni miongoni mwa mabeki kisiki na mabeki tishio na mabeki wenye ubora mkubwa wa kushambulia na kuzuia pia kunako klabu ya Stellenbosch. Basi ni miongoni mwa furubaki ambao wapo katika rada za klabu ya Simba ama wapo katika rada ya klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Endapo Simba watakamilisha usajili wa Fawaaz Basadien, basi watakuwa wamelamba dume kweli kweli, kwa sababu huyu ni mmoja kati ya watu na nusu. Hivyo Mohamed Hussein Shabalala hatakuwa na kazi kubwa sana, kwa sababu watakuwa wanapishana na ubora wa uko pale pale kati ya Fawaaz Basadien pamoja na Mohamed Hussein Shabalala kwa upande huo wa furubaki ya kushoto. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Gusa tu neno subscribe alafu kamka wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, na ndio maana nakwambia gusa tu neno subscribe katika chaneli hii alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ya usajili ambayo sisi tadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza Kuipata taarifa hiyo. Leo tulikuletea taarifa hii hapa ya FAWAZ Basadien, mshindi wa tuzo mbili kunako ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini ya tuzo ya kwanza ni Footballer of the Year pamoja na players ama player of the year, miongoni mwa tuzo ambazo ameshinda FAWAZ Basadien ndani ya ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini ndani ya kikosi cha Stellenbosch. Ni miongoni mwa mafurubaki wa kushoto wenye ubora mkubwa ambaye anaweza kupandisha timu na kuzuia kwa uzuri kabisa jinsi pindi timu itakapo shambuliwa, na pia ni mzuri katika timu inakapozidi kushambulia, anapandisha timu na anapiga pasi za mwisho na pia anafunga. Msimu uliomalizika magoli 3 na kutoa asisti 5, hivyo amehusika kwenye magoli 8. Bana FAWAZ Basadien amehusika kwenye magoli 8 ya Stellenbosch katika msimu huu ambao umemalizika. Hivyo ni miongoni mwa furubaki wa kushoto bora kabisa ambao kama Simba watafanikiwa kuinasa saini ya FAWAZ Basadien, basi utakuwa wamelamba dume kweli kweli, kwa sababu jamaa yuko vizuri sana sana. Hakuna mtu ambaye amjui FAWAZ Basadien alipocheza na Simba na kikosi chake cha Stellenbosch hapa Tanzania, ambapo mchezo ulichezwa kule visiwani Zanzibar na kule nchini Afrika Kusini pia tulishuhudia michezo hiyo yote miwili ikichezwa. FAWAZ Basadien ilikuwa ni miongoni mwa kikwazo sana kwa Simba katika upande ule wa furubaki ya kushoto. Hivyo FAWAZ Basadien ni miongoni mwa nguzo muhimu sana endapo Simba wataipata ndani ya kikosi chake cha Simba kuelekea msimu ujao wa 25 na 26. Endapo Simba watafanikiwa kumsajili FAWAZ Basadien, basi huu utakuwa ndo usajili wake bora sana katika msimu huu wa 25 na 26. Huenda kwa ndo usajili bora ambao haujawahi kutokea ndani ya klabu ya Simba juu ya kuipata saini ya FAWAZ Basadien. Usisahau kusubscribe mtu wangu, ili taarifa zote za usajili wa Simba na Yanga zitakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, na wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hiyo kama tu utakuwa umegusa neno subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia wa channel hii.